KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, welcome back again. Ni Seve Stadium, uwanja wenye hadhi ya kimataifa, uwanja wa zone ya 14. Moja kwa moja tunakuja kushuhudia mchezo mwingine tena wa kupendeza, ni Hodari dhidi ya Makabe, Magurifaza wa Burundi na Magurifaza wa Kinshasa. Moja kwa moja wanakuja kuchuana kwenye 90 za maangamizi. Siku zote Makabe tunawashuhudia wakiwa na huzi wa blue na tayari wameanza kutafsiri zile tafsiri za kisoka, wameanza kupeana mikono, ishara ya kwamba sisi ni familia, sisi ni ndugu, sisi ni zaidi ya undugu, sisi sio watu wa ubaya ubwela, sisi ni familia, sisi ni zaidi ya familia. Tayari mikono wanaendelea kupeana wakiwa na huzi Makabe wa blue, huku Hodari wakiwa na njano, ambao siku zote pia inakuwa niko hivi. Siku zote uzi wa njano inakuwa ni hatima ya Magurifaza wa Bujumbura, na tayari kila mtu kwa nafasi yake kwa ajili ya kuanza 90 za maangamizi, 90 za kuzisaka pointi tatu muhimu, huku Hodari akiwa tayari ana pointi zake tatu mfukoni alizozichukua kwenye mechi ya kwanza ya Karangamundu Derby dhidi ya Miracle, lakini pia pande mwingine Makabe ana pointi zake tatu mfukoni. Kwa hivyo kila mtu anahitaji kuwa bingwa wa kundi hili, kila mtu anahitaji kuongoza kundi hili, hivyo pointi tatu nyingine ni muhimu zaidi kwa ajili ya kujihakikishia kwamba usalama unaendelea kuimarika na kibali kinaendelea kuwa sahihi kwa ajili ya kukuvusha kwenye ligi hii ya Kasako Round 4. Naendelea kusomea vikosi na hawa ni Makabe na wanaongozwa na Tatite. Yes, amebadilisha jina Navas akiwa na 16 mgongoni kuna Pepe, namba 3 mgongoni kuna Felix, 7 mgongoni 17 kuna Ake, 24 mgongoni kuna Ramadhan, 12 mgongoni kuna Teso, namba 5 mgongoni Maneno, namba 7 mgongoni kuna Bagio Lobenga, namba 10 mgongoni Hussein, namba 9 mgongoni kuna Dido Hamisi, 18 mgongoni kuna Arda Gula, namba 8 mgongoni. Hao ndio wachezaji 11 ambao watakwenda kuanza 90 za maangamizi. Nafasi nyingine tena ni Hodari ambao wanaongozwa na Amini, 22 mgongoni kuna Bendera, 17 mgongoni kuna Tui, 47 mgongoni kuna Toi, 4 mgongoni kuna Tui na Toi, kuna Misifa, namba 5 mgongoni kuna Bigi, namba 9 mgongoni kuna Ogi, namba 14 mgongoni kuna Omari, 20 mgongoni kuna Gilbert, namba 8 mgongoni kuna Pasco Wawa, namba 6 mgongoni Filipo akiwa na 12 mgongoni. Tayari vikosi viko katika namna ya kuhitaji pumzi ya kwanza, mwamuzi waweze kuanza kuzimenya dakika 90 za maangamizi. Hawana shida kwa upande wowote, sababu ni timu ambazo zimeonyesha viwango vizuri katika mechi zao za kwanza. Makabe akichukua pointi 3 huku Hodari pia akichukua pointi 3 mbele ya dabi ya Karangamundu akichuana na Miracle. Kwa hivyo tunahitaji kuona ni nani ambaye anaanza kuonyesha sura ya kuongoza kundi hili baada ya wote kuwa na pointi 3 walizozichukua kwenye mechi zao za kwanza. Tayari wachezaji wanapasha kulingana na hali ya hewa si nzuri, kuna kibaridi, hivyo ukikaa kwa kupoa basi utapoa kweli. Hivyo wanapasha mdogo mdogo kwa ajili ya kuweka damu katika movement yoyote ile ya kuhakikisha kwamba muda wowote wako tayari kufanya lolote. Upande pia wa Makabe, kila mtu anachukua nafasi yake kwa ajili ya kuanza kuzimenya 90 za maangamizi. Ni muda wa kusubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi waweze kutafuna 90 kusudi kutafuta pointi 3. Hii ni Kasako Media, mimi ni Ishara Update, naongozana na Robert Bandawe katika namna kuletea matangazo ya moja kwa moja, na huu ni uwanja wa Seve Stadium zone ya 14. Yes, welcome back again. Tayari kila mtu amechukua nafasi yake kuweza kuzimenya 90 za maangamizi, 90 za kuhitaji pointi 3 muhimu, huku wote wakiwa wameshinda mchezo wao wa kwanza, yaani kila timu ina pointi zake 3 mfukoni. Kwa hivyo tunakwenda kuona ni nani ambaye anakwenda kukusanya pointi 6 ndani ya michezo miwili. Katika uwanja mali imewekwa, kishika bendera anajaribu kukagua nyavu zimekaa vipi, kama kuna matatizo yote ya kiufundi basi lolote lifanyike. Ndio maana mchezo mpaka sasa umesimama kwa dakika kadhaa, si kwa sababu ya kwamba watu hawapo makini, hamna, ni kuendeleza ule umakini wenyewe. Lazima nyavu zichunguzwe tuweze kujua kwamba nini hakipo sawa. Basi kila mtu akichukua nafasi yake, 90 za maangamizi zitakwenda kuanza na kipenga cha kwanza kitalia. Mimi ni Ishara Update naongoza na Robert Bandawe na hii ni Kasako Media. Na ni matangazo ya kukuletea Kasako Cup Round 4. Mwamuzi anahitaji vishika bendera katika uwanja. Kuna lolote la kuongea na wenyewe Namna hii za kuwasi inakuwa ni vizuri sana kutuliza pressure za mashabiki na pressure za wachezaji wenzao, inakuwa imekaa vizuri. Ndio maana maamuzi alijaribu kuwaita na wapo katika uwanja, na mazungumzo haya yakimalizika, basi kipenga cha kwanza kitalia kusudi mchezo na kete ya kwanza isukumwe. Bado mazungumzo yanaendelea, ni kama kuna msisitizo fulani unaendelea kutolewa pale na mwamuzi wa kati, lakini mpaka sasa kila mchezaji amechukua nafasi yake kwa ajili ya kufanya kile ambacho ameagizwa.
Ule kwa anakuwa ni mtu wa mahubiri huu inakuwa ni kanisa.
Shida yake anaongeaga sana. Mpaka sasa mazungumzo yenye msisitizo yametamatika. Sasa ni muda wa kusubiri kipenga cha kwanza, mali ianze. Katika uwanja ni mchezaji wa Makabe, ni nafasi nzuri ya kwenda kuanza kabumbu na boli ya kwanza kete imesukumwa, imesogezwa tena katika njia zile za kupita na control. Kabumbu ya kwanza imepotea, wanachotafuta Hodari. Kwa pasi nzuri tayari ameweka kifuani, mashambulizi yanatengenezwa, lakini ameingilia mawasiliano haya. Amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuokoa jahazi katika njia za kupita. Ameweka pasi nzuri, anatafuta njia katika uwanja tena. Teso Jude Bellingham, Teso amepoteza mali. Mwamuzi ametafsiri kwamba amechezwa madhambi. Ni free kick ananufaika Makabe katika njia za kupita, anaiweka mbali Felix. Nafasi nzuri kwake Maneno, tafuta 18 Maneno, lakini mtu ameingilia, amebabatiza tayari. Kipenga kimelia, mwamuzi ana tafsiri gani? Yuko chini mchezaji wa Hodari na madaktari wanahitajika. Ni dakika ya kwanza tu pekee mtu amekaa chini, huenda fitness haiko sawa. Madaktari wapo kwenye pitch kwa ajili ya kwenda kutoa matibabu, ikiwa ni dakika ya kwanza tu ya mchezo tayari mchezaji anapata majeruhi akiwa yuko peke yake. Huenda walimu wa fitness hawapo sawa.
Cheza wapi na wapi sasa anavaa tena. Kocha anavaa chini kocha. Kwa Makabe na
Matibabu yanaendelea katika uwanja,
kiatu cha kawaida. Ona karaba. Hapa jana rekebisha.
bado matibabu yanaendelea na mchezo ukiwa bado umesimama. Sijui kwa nini mwamuzi hajaruhusu matibabu yakaendelee nje ya uwanja. Ameruhusiwa matibabu yakaendelee nje ya uwanja.
Shida na angalia mizuka huyo. Ni Guardiola. Labda. La tole sawa eh.
Matibabu yanaendelea ni kwa mchezaji Bendera, huenda ameumia pa kutosha,
Maharage tena ndio maana goti kiatu.
amenyanyuliwa na ameumia, ikiwa ni mwanzo tu mwa mchezo. Dakika moja pekee ilitosha kumweka mchezaji nje Bendera, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Hussein, ikiwa na uzi namba 2 mgongoni. Hussein kwa kuchukua nafasi ya Bendera ambaye ameumia, na mali itakwenda kuanza kwa fair play na tayari imesogezwa, iko juu. Nafasi nzuri, Giri aweka nje kwa kuendelea kuimarisha ulinzi yake, ni mali ya kurusha. Ake ndio nahodha wa mchezo wa leo kwa upande wa Makabe. Na control Bigi Weka cross lakini imebabatiza na fichwa kwa heda. Mali imewekwa nje lakini mwamuzi ametafsiri ni ya kurusha. Wananufaika Makabe, magurifazo wa N ya kwanza. Wamekuwa na kikosi kizuri ambacho kinafanya vizuri. Tumeshuhudia mchezo wa kwanza wameprove na kuonyesha kwamba labda njia yao ikawa ni nyepesi kulingana na mazoezi yao walioyafanya. Imewekwa heda katika uwanja, ameondosha na kuisogeza pembezoni mwa uwanja. Bigi weka pass kijiko, akona kuvisit Pepe na kuweka mali nje. Ni goal kick kwa faida ya Tite Navas, mchezaji ambaye amebadili jina. Yes, Navas hasa pembezoni mwa uwanja ni kwake ake. Naoza tena katika uwanja weka pass Rula ameikanyaga kwa meno ya viatu, imewekwa back pass, Kabumbu anayo Jude Bellingham weka pass nzuri katika njia hizi za kupita, imeguswa mguso mmoja tu kuhitaji kutafuta 18. Hussein, mwamuzi amemkataa offside. Imewekwa pass nzuri lakini mwamuzi amemkataa, amesema ni offside. Hussein good position, akiwa na 9 mgongoni, ana mikimbio mizuri na anacheza na space vizuri. Mchezaji Bendera ambaye ameumia kuna dakika moja tu ya mchezo. Mali ya kurusha ya kutenga na kuweka chini baada ya free kick. Nafasi nzuri wanajitafuta, weka pass nzuri Filipo, ni Omari pa Omari Job, Omari Maestro, bado anayo mali Omari katika njia zile za kupita, ni Omari again. Omari amesalia na mali nje, ni goal kick inarudi kwake Navas. Navas ameanza goal kick katika uwanja, Magongwa heda, mali iko juu, haijatulia bado, ni pressure ya mchezo, anatafuta njia, imewekwa tackling, imezama nje, ni Arda Güler, imerushwa katika uwanja tena bila kupoteza muda, imewekwa back pass, iko juu, wa kwanza ni nani? Imejibiwa kwa hera, ni ndani ya 18, bado nafasi ameichukua Navas, goalkeeper ambaye tumemshuhudia akikipiga katika klabu ya Fizira, mmoja kati ya goalkeeper wazuri na wenye viwango, bali imezama nje, ni ya kurusha nyuma ya mali, anaichukua, imewekwa nafasi nzuri, imebabatiza
Sheria mwike baikecho.
ake, anaizamisha nje, ni mali ya kurusha pia, bado shida iko pale pale, anakwenda kuchukua Hussein, ingizo jipya bara ya mchezaji Bendera kuzama nje. Mali ya kurusha ni Hussein nje ya pitch, anaicheza kama kona, Magongwa hida, Lobenga under control, nafasi nzuri, maneno ni maneno bado, maneno again, anaangalia wingu limekaa vipi, under control, mali imefika salama, meguswa moja ndefu na Ramadhan, nafasi nzuri Hussein anaicheza pembezoni, Arda Güler, oh my god, amekuwa ni wa kwanza amini. Nafasi nzuri kwa Arda Güler, ilihitaji pasi 4 tu kufika kwenye 18. Maestro Gilbert chukua mali ile pembezoni mwa uwanja, ni Arda Güler anatafuta, ameweka tackling kufanya back pass, anaiondosha na kuiweka mbali kwa kuendelea kuimarisha ulinzi. Njia za kupita Pepe ambaye si raia wa Portugal, Magongo Haida tena pa Omar Job anaicheza, imefichwa kifuani vizuri, fantastic. Watu wanatembea na mali taratibu, imewekwa pass Rula, oh my god, imekula mguu, nafasi nzuri kwake Felix, anaiondosha Jude Bellingham. Teso cheza katika uwanja, Ramadhan aiweka vizuri na imewekwa juu, pasi nzuri kwake Didi Amis, Lobenga mtaalam, back pass, watu wanaweka mali chini, ni Didi Amis tena, Dido Hamis Weka juu kutafuta njia za Arda Güler. Nafasi nzuri lakini ameicheza Tui. Mwamuzi ametafsiri Arda Güler amecheza madhambi. Ni free kick ananufaika magolifaza wa Burundian Hodari. Kwa kuchukua mali na hoza Toi Jamari. Anatafuta Omari. Amepatikana Ramadhan na kudhamisha katika njia za kupita. Back pass. Mwamuzi ametafsiri kwamba imedhama nje na ni mali ya kurusha kwa faida ya Hodari. Wanaitwa Burundian Boys. Ni Burundian Boys tena. Na wekwa kwenye njia za kupita. Filipo anajaribu kuificha. Pa Omar Job weka rula ya chini na penya ile na kwanza ni Navas ameichukua pembezoni mwa uwanja. Felix ni Felix ana press na mali. Mguu wa kushoto wa dhahabu Felix anaiweka juu, nafasi nzuri, maneno megongwa hida. Imedhama nje na ni ya kurusha. Jude Bellingham Teso amecheza vizuri na maneno, pasi ya juu ambayo imefika katika kipimo sahihi. Ni offside, maneno shikwa offside, maneno mchezaji hatari hasa ukimpa nafasi ya kucheza na space. Ni free kick kwa faida ya Hodari Burundian Boy. Imesogezwa tena, magongwa hida kuimarisha ulinzi na Jude Bellingham imebatiza mguuni kwa maneno na ni mali ya kurusha. Anaichukua Hussein,
Ilimbe akatekati
ni Hussein again anaicheza katika uwanja. Filipo mali imechukuliwa na Ogi, ana control, anaisafirisha pasi nzuri. Arda Güler tu anapita na ile mali bado anaishi, cheza cross ya juu lakini tayari imezama nje. Ni goal kick kwa faida ya Navas. Ake mwaga katika uwanja, amegongwa hida na mchezaji Hussein lakini amejibiwa kwa kuondosha jahazi. Mali iko patupu, wa kwanza ni nani? Teso. Teso bado anaishi na mali.
Yami njo wendonde ala kwazo Burundi. Abo lami njo muzini vile.
Mali ni ya kuweka chini.
Vijana ona.
Ni nafasi nzuri imewekwa level katika njia za kupita, imeondoshwa ni katika uwanja. Hussein amecheza hida, under control, tafuta njia ziko wapi? Weka cross ya chini chini, lakini yake amekuwa wa kwanza. Pepe amekanyaga nyoka, imemalizwa ile. Oh, ameondosha, bado naishi Felix. Ni Felix bado, lakini tayari kitambaa kimepanda, tafsiri ya kwamba kuna madhambi yamechezwa. Ni free kick, wananufaika magolifazo wa enu ya kwanza Makabe. Felix amekula kiatu kutoka kwa mchezaji Bigi Rimana. Nyuma ya mali anasimama Ake Naoza, aza pass fupi kwake Pepe, anaiweka juu katika njia za maneno, lakini imezuiwa kwa Hida under control. Watu wanatafuta tena, pasi rola imetengenezwa ni Pa Omar Job Lobenga, Lobenga again, Lobenga cheza na Arda Güler, nafasi nzuri wanakwenda kuitafuta. One touch, two touch, inahitaji miguso mitatu tu. Ni Hussein, pewa kono la nyani, mali imezama nje. Yes, mtu amepokea tani 5 kutoka kwa mkono wa mtu. Ni goal kick kwa faida ya Amini. Amini weka mali katika eneo la goal kick.
Ile eno se kwari saki kwari. No. O ana kuchanga. Shewe to change o
Maji yamemwaga katika uwanja. Lobenga Ni Lobenga again. Tafuta njia ziko wapi? Lobenga anapita nayo, tackling imelipa, haijamlipa. Lobenga weka cross pass kijiko kumaliza head. Oh! Nafasi nzuri bado nahishi. Newson imewekwa pass moja ya kijiko, cross kijiko. Hussein alihitaji nafasi ndogo tu kuzamisha kwenye nyavu, lakini amezungusha kichwa kwa kiwango kikubwa, mali imezama nje. Ni goli kick kwa faida ya Amini Omar Job, lakini Felix amekuwa ni wa kwanza. Bado watu wanaishi na mali. Giri Felix under control, anawamudu hata akiwa peke yake. Ni Felix tena anaicheza, lakini amecheza pasi mkaa, mali imeanza nyuma, under control, iondoshwa nje na ni mali ya kurusha. Mali ya kurusha Hussein, ni Hussein mairusha na kuweka katika uwanja kwa pasi kijiko maneno imeanza sifuri kwa Ketoi. Ubao umepanda, ni dakika 3 pekee zimeongezwa. Dakika 3 pekee zimeongezwa. Tayari madhambi yametafsiriwa katika uwanja. Kipindi cha kwanza bado kuna sare tasa. Maneno bado ni maneno, mtaalamu anamkata mtu maneno. Maneno ka pass nzuri kumtafuta Hussein ndani ya 18 weka. Oh, fantastic tackle. Imeweka nzuri tena lakini imetama nje. Ni mita 6 mali inatakiwa kurudi. Ni dakika 3 pekee zimeongezwa kwenda kutamatisha kipindi cha 45 kipindi cha kwanza. Tui anaicheza na kuisogeza katika njia zile za kupita lakini imetama nje, mali ni ya kurusha. Ramadhan cheza na Ardagula, Ramadhan tena anacheza na 18. Imewekwa heda kupunguza jahazi. Heda tena. Madhambi tayari ametafsiriwa kwake Jack Ardagula. Madhambi pia ametafsiriwa tena, bado faida wanayo Hodari. Toi nahoza mwanauzi namba 4 mgongoni anakwenda kucheza free kick. Ameweka juu Ramadhan amekuwa ni wa kwanza. Maneno anaisogeza tena, ana control. Pa Omar Job ni Pa Omar tena katika uwanja wanajitafuta. Pasco Wawa anza sifuri. Toi anaicheza tena kwake Ogi, imewekwa juu na Giri ni Toi, lakini tayari mwamuzi amemkataa, amesema kwamba ni offside. Mali ya kuweka chini baada ya Toi kutafsiriwa kwamba yuko offside. Wananufaika Makabe magolifaza wa eni ya kwanza. Mali imeanza tena, lakini mwamuzi amelisha kipenga. 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika, ni muda wa dakika 15 za mapumziko, kisha kuja kumaliza 45 nyingine za kipindi cha pili. Mimi ni Ishara Update inaongozana na Robert Bandawe na hii ni Kasaco Media.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, welcome back again. Ni dakika 45 za kipindi cha pili kwenda kukamilisha dakika 90 za maangamizi, huku mchezo ukiwa bado na sare tasa. Tayari kila timu wamechukua nafasi zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanazimenya na hizi dakika ambazo ni za moto, dakika za lala salama, dakika ambazo ni 45 za kipindi cha pili. Mimi ni Ishara Update inaongozana na Robert Bandawe, na moja kwa moja tayari na kwenda kusomea vikosi tena kwa mara nyingine. Makabe wanaongozwa na Venus Pepe Felix Ake Ramadhan Teso Maneno Lobenga Hussein Amis Ardagula. Huko pia Hodari hawajafanya mabadiliko sana, bado kuna Amini Bendera Tui Toi Misifa Bigi Ogi Omari Giri Pasco na Filipo. Na tayari kabumbu umeanza kuchezwa na iko katika miguu salama ya magorifaza wa Burundian.
Anaiweka juu kutafuta njia za Filipo, lakini imezama nje. Ni mali ya kurusha. Wananufaika magurifaza wa N ya kwanza Makabe. Mali imewekwa juu, mtaalam Lobenga fanya control, lakini tayari kabumbu ishazama nje. Ni mali ya kurusha, bado wananufaika Hodari. Tui karibu uwanja anaiweka juu Lobenga. Ardegula, michezo wa kwanza imegongwa hida katika nafasi za kutengeneza mazingira. Bado ni Amis Dido. Amis again anaitafuta njia. Amis kutana kuta. Tui amecheza lakini imebatiza kwenye sura ya Amis. Mali imezama nje na ni ya kurusha, wananufaika magurifaza wa Burundian.
Tabo chino.
Mali imerushwa Ardegula. Amis anamdanganya mtu na amekubali, anatafuta njia lakini bado kuna ugumu katika uwanja. Maestro Tui again anaishi na ameishia na mali nje. Mali ni ya kurusha bado. Ramadhan cheza na Arda Gula. Gula anaitafuta njia. Arda Gula anamkataa mtu. Arda Gula imetokolewa kidogo tu, bado naishi. Imezama nje. Mwamuzi ana tafsiri gani? Ni kona kwa faida ya magurifazo wa N ya kwanza. Ni free kick. Ni nafasi nzuri ya kumwaga maji katika 18. Imewekwa nafasi nzuri tena, imegongwa hida lakini ni mguu wa mtu. Back pass tena inatengenezwa kwenye 18, lakini Toi amekuwa wa kwanza kucheza. Ana control pa Omar Job. Ni Omar Job tena anaiweka katika njia za Filipo, lakini imezama nje. Mali ni ya kurusha kwa faida ya magurifazo aina ya kwanza. Ramadhan Tui ana control pa Omar Job. Watu wanatengeneza mazingira. Ni Giri tena anaiweka katika njia zile za kupita, maneno anizibu kwa hida. Imesogezwa na Ogi karibu na uwanja. Amis iko juu. Jid Lobenga cheza madhambi, ni free kick kutafuta lango la Hodari. Ni free kick amecheza Ake Toyo, amemjibu wa kwanza, amegongwa hida tena, lakini bado tabu iko pale pale. Pasi Rula, nafasi nzuri, anaendelea kutafuna Bigi Pao Mari Job. Ake inaoza back pass imewekwa juu, amegongwa hida tena na control pita na mali Bigi amechezwa madhambi, ni free kick, wananufaika magurifaza wa Bujumbura. Mali ni ya kutenga, ichezwe free kick. Ni free kick. Miguu 9 ya ukuta imehesabiwa kwa ajili ya kutengeneza mazingira kwa faida ya Makabe, lakini free kick nzima. Free kick.
Yani FDA piko na wabalea bose abo ashi bala.
Mwamuzi anajaribu kutuliza pressure katika nafasi ambayo wachezaji wamekwenda kuchukua kwenye 18. Ni eneo zuri kucheza free kick.
Timu ya Mali ni tuiweka cross nzuri. Pa Omar Jobe! Ni Pa Omar Jobe! Nilisema ni hatari sana, hasa ukimwachia kucheza na space anakuadhibu vibaya mno. What a header! Pa Omar Jobe megongwa kichwa nzuri kweli kweli na hajaona nafasi. Nyavu zimekubali. Makabe wanalazimishwa tu, wanaangalia nini cha kufanya, wapo kwenye kikao cha dharura, wamelazimishwa na Pa Omar Jobe ni kurudi katikati, hakuna namna ya kufanya. Megongwa heda nzuri na Pa Omar Jobe, mmoja kati ya mchezaji hatari, hasa ukimpa nafasi ya kutembea na space anakuadhibu vibaya mno. Hodari ni moja kati ya timu ambazo huwezi kucheza nazo kilele mama, unahitaji kukaza kwa dakika zote zile. Wamenyong'onyea vibaya mno Maguri Fazo eni ya kwanza baada ya kutanguliwa kwa bao moja limewekwa kwa heda na Pa Omar Jobe. Goli nzuri ambalo linaweza kuwa ni goli la kihistoria, ni nafasi nzuri kwa ajili ya kutafuta kugomboa hili bao, au itakuwa ni nafasi ambayo inaweza kufanya tena bado ujazo na bao la pili. Tayari kabumbu imeanza, imetama nje na ni mali ya kurusha. Ni Pa Omar Jobe, baba mzazi wa mchezo wa leo, amelifungua lango la Navas, ile pin tayari ameijua. Lobenga Shaban, Toi mwili nyumba, Ogi back pass kwake Toi tena mwili nyumba, ameingilia mawasiliano, ameonyesha meno ya viatu. Ni free kick na ni madhambi ambayo yametafsiriwa. Mali imewekwa inakwenda kuchezwa tena, imemwagwa maji katika uwanja, inakwenda zake nje, ni mali ya kurusha. Felix ambaye sio Tshisekedi amerusha mali na umezalisha madhambi. Pass Kijiko ameondosha katika uwanja, cheza back pass, Lobenga Shabana ameisogeza katika njia za kupita. Offside, yes, offside, good good, mwamuzi yuko sahihi. Ametoka eneo la kuotea na kuja kucheza mpira, lazima mpira uwekwe eneo lake. Ni free kick wananufaika Maguri Fasa wa Burundi Hodari ambao ndio washindi wa dabi ya Karangamundu mbele ya Miracle. Bado wanaanzia pale walipoishia dhidi ya Miracle. Imewekwa rula lakini imebatiza mguuni. Kuna mtu amekula mkono wa nyani, mwamuzi anasema kwamba tuendelee. Ni Felix ambaye si Tshisekedi. Cheza na ile mali pembezoni mwa uwanja, tayari mtu amekula mtama, mwamuzi hajafungia macho. Ni free kick tena kutafuta lango la Navas. Coman tena usogeza. Watu wanaanza kujipanga tena, iko juu. Gonga hida. Nafasi nzuri. Weka pass Kijiko. Ana control maneno. Mashambulizi yanatengenezwa huku, ni Coman tena. Ni Coman nje ya 18, weka pasi nzuri lakini imekataa. Wamekosa nafasi ile, ilikuwa ni nafasi nzuri sana ya kuweza kuondoa hii bao ambao wametanguliwa. Tui inatafuta njia. Cheza ikiwa iko chini, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba ni madhambi ambayo ameyacheza. Zikiwa zimebaki dakika 9 pekee kumaliza kipindi cha pili. Filipo anatafuta njia, Filipo anaiona. Filipo bado anayo mali. Weka cross nzuri kule, lakini Pepe amekuwa ni wa kwanza. Coman cheza na Jid Azindu. Coman anaiweka juu, mali bado iko juu. Ramadhan pembezoni mwa uwanja, weka pasi nzuri kumtafuta Maneno. Maneno anaweka level, imekubali Maneno, lakini weka cross nzuri kwa 18, amelala nayo chini. Mwamuzi anasema no penalty, bado mali inaishi, no penalty, bado ni header, anafanya kuigeuza katika uwanja. Weka pass Kijiko, ni Filipo tena anatafutwa. Pepe amekuwa ni wa kwanza, ana control Jid, futa Coman, mali bado inaishi, ni kwanza ni nani? Coman Unahitaji kukaza kijana wangu. Cheza madhambi. Yes, ni free kick wananufaika Hodari baada ya Coman kuonesha meno ya viatu. Lobenga Shaban anakwenda kupeleka pumzi ya moto. Ni free kick. Lobenga yuko katika line za mwamuzi msaidizi kishika bendera. Anajaribu kuongea naye, anahitaji haki yake lazima itendeke. Anadai kwamba kuna penalty ambayo iliguswa kule.
Wanaanza cheza mazambi. Mazambi ipo.
Katika uwanja ni Coman tena. Gonga vijiko vile. Madhambi, mwamuzi anasema kwamba wananufaika Lobenga Shaban.
Bengasha paniki anaanza pata mara. Watampa rouge na iko na jaune.
Lobenga Shaban wanapata eneo zuri kucheza free kick Makabe.
Hiyo uemona.
Ni free kick kwa faida ya Makabe, magoli wa N ya kwanza. Amesimama Ake nyuma ya mali. Ake weka majalo mazuri sana kule. Oh, Amini amekuwa wa kwanza. Fantastic save. Save nzuri kweli. Ni kona, bado shida iko pale pale. Jaribio kwa Amini halijaisha.
Oya mperoshi wasa na mama.
Ni kona, amesimama Maneno. Cheza kona nzuri Maneno. Imejibiwa kwa hera, nafasi nzuri, weka kamba. Oh, wow! What a shot! Nafasi nzuri kwake Caicedo. Fantastic, ni nje ya 18, kipimo kizuri sana, ni mita 1 kwenda nje, kabumbu mizama. Hajahitaji kutumia nguvu sana, badala yake ni akili kubwa, sema tu haijamlipa. Goal kick anaanza Amini. Amini anaicheza hapa pembezoni mwa uwanja kwake Tui. Umedama nje na umekuwa wa kurusha. Azindu anautafuna vizuri Azindu na kucheza akiwa iko chini, lakini imebabatiza cross ya chini ile imejibiwa kwa kuondosha. Pepe amekuwa wa kwanza. Tui anaiweka juu katika njia za Filipo, umedama nje. Imewekwa pasi nzuri tena katika njia za Coman. Yes, mchezaji Swala, mali imedama nje na imekuwa ya kurusha. Mali ya kurusha. Kuna miguu kadhaa mtu ameiba, takiwa kurudi nyuma. Imewekwa juu tena, Omi anatafutwa, amekanyaga nyoka na nafasi kwake Filipo. Ni Filipo anatafuta njia. Ramadhan anaweka pasi nzuri, ni eneo la wazi tena, anapewa Filipo. Ilikuwa ni pasi nzuri kwake Filipo, lakini goal kick. Elias alikuwa amepata nafasi nzuri kucheza na nyavu, lakini ameona kwamba kucheza na Filipo itamlipa zaidi. Watu wamekanyaga nyoka tena kule. Pao Mari Job cheza back pass, imewekwa rula katika njia za kupita, ni kwake Tui, gonga kisigino, fantastic, ametoka eneo la kuotea, ni offside katika uwanja. Azindu Pepe gonga vijiko, imesogezwa. Lobenga Shaban cheza na Coman, ni Coman bado, Coman anaweka pasi nzuri, good position, maneno anaizamisha kule. Oh, wow!
Dopenka Shaban, kosa ile moja kati ya mabao ya kihistoria basi ingekuwa ni hii hapa. Acrobatic nzuri, lakini haijazama kwenye nyavu, imezama nje. Iko katika njia za kupita yake tena under control. Hii sabu inawalipa pakubwa sana Makabe, lakini haijawapatia matokeo chanya. Mwezi Ramadhan anauzamisha nje na mali ni ya kurusha. Zikiwa zimebaki dakika 2 pekee, ni Filipo tena. Filipo! Filipo anaiweka kamba ya pili. Wamesimama tena magolifaza wa Burundi. Bujumbura imeinuka. Burundi imesimama kwa mara nyingine. What a goal! Filipo ameiweka kwa juu tu, nafasi amelala chini. Hajahitaji kushangilia sana, tayari kamba mbili zimekubali, nyavu zimetikishika. Filipo anafanya kile kile ambacho walikifanya. Nafasi nzuri hajataka kuichezea. Ile point aliyoiweka kwenye mechi ya Karangamundu Derby zida Miracle haijakusaidia chochote, bado mwendo ni ule ule, kalamu haijamaliza kuandika, safari bado ni ndefu, kila mtu atapigwa kwa wakati wake. Ni maneno ya Hodari, wanasema kwamba kila mtu lazima hale dozi kwa wakati wake. Dakika za jioni mtu amekula kamba nyingine. Magorifaza na walinzi wa makaburi wanasema kwamba leo tunaacha makaburi yakiwa wazi, mtajua wenyewe. Hatuwezi kufa bao mbili alafu tuendelee kulinda makaburi yenu. Nafasi nzuri tena kwenda kucheza. Dakika tayari zimekatika, zimebaki zile za nyongeza. Zitaongezwa dakika ngapi? 45 au 90 tayari zimetamatika. Ubao wa 7 umepanda. Zimeongezwa dakika 5. Zinaweza kuwa na majibu tena. Ni Jude Bellingham anaisogeza kwa vijiko. Back pass. Imeguswa vijiko tena katikati mwa uwanja. Imesogezwa Bapa kutafuta mazingira. Maneno anatafuta njia, maneno. Safari ya ushindi ni gumu. Maneno tena anaweka pass nzuri, surprise, maneno maliza. Oh, wow! Imezama nje. Goal kick. Imegongwa pale lakini imekataliwa.
Makabe
Wamekosa nafasi nzuri, Makabe amekwenda kulala nyuma ya bao mbili.
anachunga mechi ya derby.
Nafasi imeanza tena nyuma. Tui ameicheza.
Ngoja, mpira iko mje, mpira iko mje. Mpira iko mje.
Filipo tena. Filipo cheza back pass kwa Kepao Omar Job. Mwamuzi anasema kwamba ni offside.
Anaanza kuwa mfungaji bora hivi debi.
Ubao wa 7 umepanda. Anazama mchezaji Pei. Anachukua nafasi ya mchezaji gani?
Oh, give up.
Ni mchezaji gani anayezama nje?
15.
Mchezaji anayezama nje.
Wameandika vibaya.
Ah, wenyewe ndo waliandika vibaya.
Sabu inakwenda kufanyika, lakini mwamuzi anasema kwamba ngoja.
Mwambie atoke.
Wameandikaje? 15.
Ametoka, lakini ametoka kimakosa, hakuhitaji kutolewa. Elia Moshi.
15.
Okay, walikuwa namba 14.
Maana yake alikuwa anataka 14.
Imesogezwa, imegongwa ila tena, nafasi nzuri ya Zintu. Anaipandisha juu Lopenga Shabani, hata nafasi kwake Koman. Koman anaitafuta njia, imewekwa tackling. Paomar Job anaisogeza katika njia za Tui.
Aligombolesha mchezaji mwenye angetoka.
Namba 14 humu ndani.
Hamuna.
Imebabatiza, imezama nje, ni mali ya kurusha.
Umite alole shenge kadi ya.
Walifanya makosa.
Mali ni ya kurusha.
Uzembe.
Ni Tui anapelekana pumzi na mwamuzi. Big anaiweka katika njia za kupita, anatafutwa Filipo tena, lakini mali imezama nje. Walinzi wa makaburi wanaanza.
Azindu meno ya viatu imechukua kabumbu, ni tafsiri ambayo hairuhusiwi. Imezamishwa nje na Tui.
Tuleta nyekele yangu bido
Gongo wa kisigino imerudi nyuma. Jude Bellingham
wale ile na
imewekwa tackling mali na Hishi.
Kapila bizo au fiene
Tui anaicheza tena kumtafuta Pepe, amekuwa ni wa kwanza.
Mpaka na picha yana ula.
Ana control ni Bigi.
Zile baloza kutaka uje hapa.
Ingizo jipya Pei. Pei cheza katika makini, amepoteza. Azindu amechezwa madhambi, ni foul kwa faida ya Makabe.
Daraja la kwanza
Amrabat tafuta maneno lakini imezimwa. Ana control, tafuta njia ziko wapi? Maneno poteza mali, wanazotafuta tena, tayari pumzi imelia, ni free kick. Kuna muda kupoteza, imechezwa moja kwa moja, cross nzuri imezimwa kwa Hida na Misifa
Ubanda.
katika uwanja. Ana control Obenga Shaban anaitafuta njia ndani ya 18, weka cross lakini imekwenda juu zaidi, ni mali ya kurudi kwenye mita 6.
Na sasa makabe ba anji o ba inyo lya mpero ba inyo lya sana o. Deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps. Nao no peteza ba mangu shika o nyuma no peteza. Hapana wo mangu anja nyuma no. Pedale uya ndo mwenyeji mwenye
Imesogezwa tena katika njia za Elias,
Sasa hapa hapa ndo sokoni hapa.
mali ya kurusha. Au kuna tafsiri gani? Madhambi yametafsirika kule, ipo zambi imetendeka, kumekuwa na sintofahamu upande ule, madaktari wanahitajika, madaktari wanahitajika katika uwanja.
Silianza mapema.
Mechi imeisha mapema. Unaona mambo yangu. Sikoni kama nyie mnachelewesha chelewesha, mnamaliza mechi saa 1. Mimi sitaki barefari bazembe. Mimi nikishapangwa tunaenda. Angalika anaongea hivyo kwa sababu ni mwanzo. Wewe subiria tu. Yeye. Wewe subiri hapo.
Matibabu yanaendelea kutolewa katika uwanja baada ya mchezaji kujinamia na kukaa chini. Tayari madaktari wapo kwenye pitch kwa kutoa matibabu.
Alikuwa iko na kaburi.
Ni muda wa kumuondoa mchezaji nje. Dakika zimekatika hapa kutosha, zimeongezwa dakika 5 na tayari 5 zimemalizika. Mwamuzi ana nafasi ya kufidia baada ya dakika nyingi kupotea hapa. Mali ni ya kurusha au ni ya kuweka chini chezo madhambi. Mali ni ya kurusha kwa faida ya Magodifaza wa Burundian.
Wote hivi vipindi vya wivu.
Nafasi nzuri katika uwanja, anaitafuna mali Caicedo, anatafuta Lobenga Shaban, anaigonga surprise kumtafuta Maneno. Mtu ameunawa, lakini mwamuzi ameruhusu tuendelee kucheza. Ni Maneno, lakini kitambaa kimepanda. Ni foul, ni foul. Pau Job anakwenda kucheza. Pau Job anaweka katika njia za kupita kwake Elias, lakini imegongwa ile imezama nje. Caicedo cheza na Azindu. Maneno ameipokea kutoka kwa Azindu, maji amemwagwa safi. Ni Maneno again. Maneno kwenye 18. Pau Job chukua mali Ogi, anaiminya vizuri Ogi, Imesogezwa katika njia za kupita, lakini mikono zake nje, mali ni ya kurusha.
Ya najua ndio maana kwa kuja huku.
Imerushwa, lakini tayari maamuzi yamelisha. Kipindi cha mwisho kimetamatika, huku mchezo ukiwa na kilo 2 kwa faida ya Hodari, huku 0 kwa faida ya Makabe. Makabe amelia yo katika uwanja wa zone ya 14 Seve Stadium. Mimi ni Ishara Update, nitaendelea kuwa na wewe katika matangazo ya moja kwa moja kwenye KASACO Cup Round 4. Na hii ni KASACO Media, anaongozana Robert Bandawe. Bumba.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.